Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Basi TFF wameweza kutoa barua kuhusiana na mechi za ligi kuu ya NBC za Simba na Yanga Sports Club kuweza kusogezwa mbele. Hii ni kutokana na mechi ambayo itakwenda kuchezwa, ambapo mechi hii itaikutanisha timu ya taifa ya Zanzibar Heroes dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine watakwenda kuuzindua uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar, ambapo tunashuhudia uwanja huu umeweza kufanyiwa marekebisho na kuweza kutengenezwa kwa standard zile ambazo zinahitajika na FIFA. Kwa hiyo kupitia mchezo huu basi umeweza kuifanya mechi za Simba ambazo zingechezwa ndani ya mwezi huu Disemba kuweza kusogezwa mbele. Mechi za Yanga Sports Club ambazo wangeweza kucheza mwezi huu Disemba basi zimeweza kusogezwa mbele kwa sababu ya mchezo huu maalum ambao ni kwa ajili ya kuuzindua uwanja wa Amani. Sasa kupitia bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB wameweza kutoa taarifa, ambapo taarifa hii inasema hivi: Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imehairisha michezo 7 ya Ligi Kuu ya NBC ili kupisha mchezo kati ya timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes na timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars utakaofanyika Disemba 27, 2023, pamoja na maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2023 huko Ivory Coast kuanzia Januari 13, 2024. Mchezo huo maalum utakaofanyika kwenye uwanja wa Amani Zanzibar utatumika kufungua rasmi uwanja huo baada ya maboresho makubwa yaliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya rais wake Dr. Hussein Ali Mwinyi. Michezo iliyoahirishwa ni kama ifuatavyo. Mechi namba 77 ambapo mechi ni Tabora United dhidi ya Simba. Mchezo huu ulitakiwa kuchezwa Disemba 29, 2023, basi umeweza kusogezwa mbele mpaka pale ambapo bodi itakwenda kuamua mchezo huu utachezwa lini. Lakini mechi nyingine ni mechi namba 79 Young Africans dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao ulitakiwa kuchezwa Disemba 29, 2023. Mechi nyingine ni mechi namba 48 ambapo mechi ingeikutanisha Mashujaa dhidi ya Simba, mchezo ambao ungechezwa Disemba 26, 2023, yani Boxing Day ya Christmas. Lakini mechi nao pia imeweza kusogezwa mbele. Na mechi nyingine ni mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans ambapo mechi nao pia ingechezwa Boxing Day ya Christmas ya tarehe 26 mwaka 2023, na mechi nao pia imeweza kusogezwa mbele. Lakini mechi nyingine ni mechi ya Simba dhidi ya Azam ambapo mechi ingechezwa Januari 1, 2024, imeweza kusogezwa mbele nayo pia. Lakini mechi nyingine ni Geita Gold dhidi ya Simba, mchezo ambao ungechezwa Januari 4, 2024, mechi imeweza kusogezwa mbele. Na mechi nyingine ni mechi ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ungechezwa Januari 2, 2024. Kwa hiyo ukiangalia ratiba hii inaonyesha kabisa mechi za Simba ambazo zimeweza kusogezwa mbele ni mechi 4, huku Young Africans mechi zake ambazo zimeweza kusogezwa mbele ni mechi 3. Sababu kubwa ni kwa sababu ya wachezaji walioitwa katika timu za taifa za Tanzania sambamba na timu ya taifa ya Zanzibar. Bila kusahau Tanzania inakwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024. Kwa hiyo lazima wachezaji waingie kambini kwa ajili ya kwenda kujifua na mechi hizo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ndio hivyo, mechi hizo zimeweza kusogezwa mbele za Simba na Yanga, na inaifanya timu hizi kucheza mechi chache katika ligi kuu ya NBC. Kumbuko Yanga wamecheza mechi 11, Simba mpaka sasa wamecheza mechi 10, huku baadhi ya vilabu vingine vikicheza mechi 14. Kwa hiyo ratiba ikaendelea kusema hivi: barua michezo tajwa hapo juu iliyoahirishwa kwa kuzingatia kanuni ya 34 kifungu cha kwanza nukta 1 na kifungu cha kwanza nukta 5 ya ligi kuu kuhusu kuahirisha michezo itapangiwa tarehe nyingine baada ya Taifa Stars kumaliza michuano ya AFCON 2023. Kwa hiyo tunashuhudia Mara baada ya michuano ya AFCON kumalizika, basi kwa upande mwingine ndipo ambapo TFF wataweza kupanga ratiba ya mechi hizi lini zitakwenda kuchezwa. Lakini kumbukwe AFCON itakapomalizika, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika inarudi tena, kwa hiyo tunashuhudia viporo vitaendelea kuwa vingi. Nenda eneo la comment kwa kile ambacho wameweza kukisema TFF kuweza kuahirisha michezo ya Simba. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.